Leo swali ni moja tu. Je, ukusanyaji wa kodi za TRA, Mamlaka ya Mapato Tanzania, zinazingatia utu au ni rafiki? Je, ukusanyaji wa kodi za TRA zinazingatia utu au ni rafiki? Najua kabisa hapo kwako ulipo, aidha wewe au wapendao au watu wa kwako karibu, kuna mmojawapo au wote labda mnafanya biashara tofauti. Kwa hiyo hili hapa litakuwa labda linawagusa moja kwa moja au na pia walioajiriwa. Kwa hiyo unaweza kushare cha kwako mwenyewe unacho au ulishawahi kipitia au mtu wako wa karibu au wa pembeni yako, mfanyabiashara mwenzio labda na kadhalika, ukaona kitu ambacho alipitia kupitia kwenye ukusanyaji wa kodi na TRA. Ushare na sisi hapa ili tuweze kulijadili hili swala. Ambapo tunaviangalia ni basically vitu vya kawaida kabisa ambavyo vinaweza kumkuta mtu yoyote, mwananchi yoyote tuseme, Mtanzania yoyote. Tunataka tusaidiane. Kwa nini tunaongelea hili? Kuelimisha kuhusu umuhimu wa ukusanyaji wa kodi kwa njia inayozingatia utu wa walipa kodi. Tunataka tujadili mbinu rafiki zinazoweza kutumiwa na TRA ili kuimarisha imani ya wananchi. Kuna kusikiliza pia maoni ya wananchi, wewe hapo ukiwa mmojawapo, kuhusu mwenendo wa TRA katika ukusanyaji wa kodi. Kuna kushauri maboresho ya huduma za TRA kwa walipa kodi, hasa kwa wajasiriamali na wafanyabiashara wadogo. Haya yote tukiweka kwa pamoja, tukaanza, yani tuwe na mwongozo wa jinsi gani tunaweza ku discuss issue hii hapa, nadhani tutafika pahala pazuri. Na uzuri ni kuwa hatutoishia hapo. Leo asubuhi hii hii tutakuwepo naye Bwana Aniset Ndailagije. Yeye ni afisa msimamizi wa kodi kutoka TRA. Tutaongea naye hapa asubuhi ya leo.
Na ameshafika mapema kama vile kodi inavyotakiwa mapema.
Evans,
Morning Barbara, mambo? How are you?
ona pua yangu.
Nakwambia, unajua
Mbona hamkuniambia baridi ni namna ile? Mbona hamjaniambia jua?
haikuwa kivile.
Eh?
Ulipanda bodaboda usiku saa 7 au?
Hapana.
Maana kweli?
Nilikuwa narudi mapema tu hotelini. Seriously?
Ah, labda imechange hivi karibuni.
Itakuwa kwanza lile jua, yani nikikufungulia hapa hivi hichi kilemba utaona tofauti ya hapa kwenye paji la uso hapa ambapo nilikuwa sijapafunika na hapa kwenye komwe hapa kwa juu hivi kabla ya nywele zinapoanzia utaona tofauti yake.
Imechange. Ndio. Pole jamani.
Yani unajua nimechubuka. Yani
Wanakuambia afadhali Dodoma. Ungeenda Southwest zaidi. Unasogea tu hapo Iringa Iringa hivi. Alafu kae hapo. Nakwambia unabandua vitu. Nalala na socks.
Zinabanduka. Ngozi inabanduka.
Kuna mikoa mingine hubadilishi nguo siku 3 kama mwanaume.
What? We.
Eti unasema ai safi kabisa.
Baridi.
Jasho wewe ni whisky chochote kile, yani unahangaika. Kuna baridi.
Kweli.
Ikifika mwezi wa 7 na mwezi wa 6 mwishoni, we.
Hii 6 7.
Kuna sehemu zingine upigi mswaki na dawa na maji ambayo yanatoka bombani.
June July wanaita. Huwezi kuthubutu.
Ah, we nani? Umekupiga mswaki na maji kwenye friji? How are you?
I'm not okay. Nagubu na kisirani na
Pole sana. Presidential.
ukiniona tu nimevaa sieleweki elewe. Yaani ukiniona afu TANESCO asubuhi akakata umeme. Yaani wewe ukiniona tu nimekuja kama nimekurupushwa hivi. Jua tu siku hiyo haitakuwa nzuri kwenu.
Jamani. Kweli?
Kwenu.
Ah, si asante.
Haitakuwa, yaani leo ukinigusa tu.
Ni fimbo kwa kwenda mbele. T, afu na TRA wako hapa. T.
Mama, wajipange.
Ai, kabisa.
Mimi nitakuwa nawawakilisha wananchi.
Ngoja kwanza risiti za bodaboda zianze kutembea.
Ndio nilikuwa nauliza wadau kama kuna yeyote ambaye amepitia adha, yaani ukahisi kuwa TRA hawakufuata labda muongozo ule, yani kama hawakuweka utu ndani ya jinsi walivyokuwa approach kuhusiana na issue ya kulipa kodi.
Yes.
Yaani kuwa hawakukuzingatia kwa namna yoyote. Yaani unahisi kama unaonewa kwenye nchi yako. Basi ushare. Na sio lazima ikawa ni wewe directly, lakini
Kuna mtu unamfahamu kwamba 1 2 3 4, kwa sababu lengo letu nini? Tupate tija katika ukusanyaji wa kodi, yani tena kwa hiari. Mtu anajisikia proud kutoa kodi kwa sababu anaona kwanza matokeo yake, anaona iko fair kote kote, umepata? Yani sasa wewe ambaye kupitia experience yako bila shaka tutapata kuongea pande zote mbili za sarafu.
Au sio? Mimi naangalia upande mwingine wa sarafu kwamba nilienda siku moja TRA ilikuwa Kinondoni nakumbuka. Nilipopokelewa pale na yule mtu mhudumu pale, mimi mwenyewe binafsi nikashtuka. Nikasema huyu ananifahamu nini? Yaani ilikuwa habari yako nzuri. Mbona kama
Customer service fulani amazing.
nzuri sana. It's been a while. Sawa? Nikasema he, kuna mtu alimwambia nakuja nini? Unaenda ghorofa ya kwanza pale, utaenda wote nasubiri pale nje. Hamna shida.
Okay.
Nikasema this is amazing. Sasa tuangalie pande zote mbili, au sio? Yaani kuna siku ambayo unasema jamani, na mimi mwananchi mbona hivi? Kwa nini mnanifanyia hivi? Na mimi hapa biashara hii ndio nimewekeza kila kitu cha kwangu. Kwanza nimechukua mkopo. Alafu kuna moja mbili tatu. Hatuwezi kuongea. Au sio?
Lakini pia tunaangalia jinsi tunavyoweza kuboresha. Yaani unapotoa testimony yako usisahau kusema labda wangefanyaje ili wewe kukufanya ujisikie kweli na mimi ni mwananchi, ili ikupe incentive ya kuweza kulipa kodi bila usumbufu.
Yes. Hapo.
Kwa mfano Marekani, unajua kuna wakati waga wanashangilia, I think ni mwezi wa 6 sijui ni mwezi wa 7 hivi, huwa wanashangilia kabisa.
Usiwe yes.
Kwa sababu gani? Wale wote ambao wanakuwa wamelipa kodi kuna karejesho fulani wanarudishiwa, iwe kama incentive ya kuweza kufanya wengine waweze kulipa kodi kwa hiari.
Ndio.
Ile siku inakuwa kama Pasaka au Christmas, watu wanashangilia kwa kurudishiwa kiasi kidogo.
Yeah. Pesa zinarudi.
Yes. Kwa hiyo ni ka incentive ambao tunaweza tukawashauri pia TRA kama inawezekana.
Au zile pesa ambazo marejesho yale.
Yes.
I'm sure wamepitia mengi, lakini ndio maana tunao ndani ya studio ya 92.5 Mjini FM. Kwetu ni kwako. Assalamu alaikum kwako. Good morning to you. It's Big City Breakfast 92.5 Mjini FM. Our question this morning. Hivi tuna swali nzuri.
Ndiyo, nimeliuliza pale mwanzoni na narudia. Wala sitochoka. Very simple. Leo
Leo ni leo jamani.
asema kesho muongo
Tunaamka Jumatatu mapema na tarehe 2.
na kisirani na gubu. Je, ukusanyaji wa kodi za TRA zinazingatia utu au ni rafiki? Je, ukusanyaji wa kodi za TRA zinazingatia utu au ni rafiki?